Mpango wa Taifa wa Damu Salama hutoa damu bila malipo kwa hospitali zote zinazotoa tiba ya damu, yaani hospitali za serikali, binafsi na za mashirika ya dini. Damu kokote sio huduma ya kulipishana hela. Ukiona mtu anakulipisha wewe, ujue tu ana matatizo. Najua wananchi saa nyingine huamua tu alipe yaishe ili mtu aokolewe, lakini baadaye hawatoi taarifa. Kuanzia siku ya leo, munisikilize watu wa damu salama, kukosekana kwa damu salama ya kiasi kinachotosha na hii tabia ya wananchi kuanza kwenda vituoni kununua damu, kutafuta na kupatiana damu ya papo kwa papo, ninawapa wiki ngapi? Baada ya siku 30 nisisikie, maana mwe mmeshakaa vikao na wadau wote, damu imeanza kutafutwa, imepatikana.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 ICON TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na ICON TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona ICON TV ikizaliwa, nimeiona ICON TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona ICON TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu ICON TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama ICON TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi ICON TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama ICON TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua ICON TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu ICON TV ni ya kwetu sote.